Wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bado twaendelea na mfululizo wa mazungumzo yetu kuhusu safina ya Nabii Allah Nuh alayhi salam. Tulizungumzia kwa kuwa mtoto wa Nabii Nuh alikatazwa kuingia, wanafiki pia walikataliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivyo hivyo kuwa na mtume, isipokuwa kwa sharti kuna baadhi walitubia na zilikuwa ni toba za kweli, wakakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo safina kama hii au umma kama huu au jamii kama hii ya Kiislamu ambayo ya waumini imeshaingia katika safina kama hii, ni jamii ambayo kwanza imetakiwa kukata mawasiliano na maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kutazama uhusiano kati ya huyu mu'min na yule aliye nje ya safina. Kwa sababu tunapoambiwa kwa kuwa Nabii Allah Nuh alikataliwa mtoto wake kuingia ndani ya safina, kwa hiyo ni lazima kila anayeingia ndani ya safina kama hii awe ni mu'min, iwe kitu kinachowaunganisha ndani ya hii safina ni imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, sio mahusiano ya kifamilia. Yoyote aliyeadui ni lazima awe nje ya safina kama hii. Tujaribu tuangalie haya mahusiano ya hawa walioingia ndani ya safina yatakikana yawe ni mahusiano aina gani au ni mafungamano aina gani? Kwa sababu kama baadhi ya mufasirina wanavyotuambia, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwataka hawa waumini baada ya kumwamini yeye wakate uhusiano wa kifamilia na wale maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huu uhusiano walioukosa huku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja kuwapatia huku ndani ya hii safina. Na ndipo uhusiano huu unaopatikana ndani ni uhusiano mkubwa zaidi, uhusiano wenye thamani zaidi, uhusiano mzito zaidi kati ya mu'min na mu'min mwenzake. Na ndipo tukiangalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi alipohama kwenda Madina,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
alihama na waumini. Kitu cha kwanza alichokifanya, akha baina almuhajirina wal ansar, alichukua akawaweka baina muhajirina na ansari, wakawa ni kama ndugu zaidi ya undugu wa damu. Kwa sababu gani? Turudi tuangalie Nabii Allah Musa alayhi salam alipokuwa na yule mja mwema al-Abdu Saleh kama tunavyoambiwa na Qur'ani, akataka kujifundisha kutoka kwake. Yule mja mwema alimwambia masharti, usiniulize nitakachokifanya. Lakini kitu cha kwanza alichokifanya yule mja mwema ni baada ya wao kuomba kuingizwa ndani ya safina kuvuka upande wa pili, lakini yule mja mwema aliitoboa jahazi kama ile. Alipoitoboa, Nabii Allah Musa alimwambia nini? Alimwambia, je, umeitoboa kwa maana unataka kuwazamisha wenyewe au unataka kwa sababu tuko ndani ya jahazi? Kwa hiyo hiki chombo kikizama, ina maana tumezama sote, hakuna atakayetoka salama. Kwa hiyo ni lazima ndani ya hiki chombo kuwe na misingi. Kukikosekana msingi, ndipo pale hatuwezi kusema kwa kuwa ni mmoja amepatikana na matatizo au ni sehemu moja imetoboka. Hapana, ikitoboka sehemu moja ni chombo kizima kimezama. Na ndipo pale wanaposema ukikiona chaelea jua kimeundwa. Kimeundwa kwa maana pia sio mtu mmoja, ni watu wameshikana wakakitengeneza. Na pia kubaki kuwa chaelea ni lazima kuwe na misingi kile chombo kiweze kuelea. Na ndipo kuna baadhi ya wasomi wanasema ni kawaida chombo kuelea juu ya maji, lakini si jambo la kawaida chombo kuwa ndani ya maji. Kikiwa ndani ya maji, basi ni jambo ambalo liko juu ya Ya kawaida limetokea ndio likasababisha kile chombo kikazama. Kwa hiyo ni lazima kuwe na misingi ambayo itakuja kuwafanya hawa watu ndani ya hiki chombo waweze kukihifadhi, waweze kweli kuwa kama umma mmoja, kuwa kama jamii moja, waweze kuyapigania maslahi yao na malengo yao na misingi yao. Na ndipo maana tukaambiwa huyo adui hafai kuingia ndani ya jahazi kama hili, kwa sababu akiingia yeye kuna uwezekano akatutobolea jahazi letu na akatuzamisha sote. Na ndipo hii hatari ya wanafiki, ndipo walipoambiwa qul lan takhruju ma'iya abadan, hamutoki na mimi kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyinyi hamuna misingi inayofanya nyinyi muweze kuingia katika jahazi kama hili. Na ndipo tukirudi kuangalia mfano kama Said Rashid Ridha ana maneno yake mazuri, japokuwa nimechanganya changanya na baadhi ya maneno mengine. Asema imani kama hii inawafanya hawa waumini walioko ndani ya jahazi kama hili wawe na mshikamano mkubwa, mshikamano ule mpaka ufikie ila wahdatil maslaha. Kwa maana inakuwa ile jahazi inapoelekea, kwa sababu si ni chombo kimoja, ijapokuwa watu wako ndani ya hiki chombo ni watu tofauti tofauti, wameunganishwa rangi tofauti tofauti, mila tofauti tofauti, jamii tofauti tofauti, lakini imani iliyowaunganisha ikawatia ndani ya chombo kama hiki. Kwa hiyo kile chombo kinapokwenda, si kwa maana kitakuwa kinamfuata mmoja mmoja. Kile chombo kinakwenda, kina mwelekeo, kina lengo, kina target mahali kimelenga. Kwa hiyo ndo hii wahdatul maslaha, kwa maana inakuwa maslahi yetu yote ndani ni maslahi ya umma mmoja, ni maslahi ya jamii moja, ni maslahi ambayo mmoja akitoboa na tukiwa tutanyamaza, basi hawezi kusema kwa kuwa mimi ninatoboa sehemu yangu. Hapana, akitoboa ni kwa maana amekusudia kutuzamisha sote. Na ndipo hapa inapopelekea ila wahdatil maslaha, na hii wahdatil maslaha inafikia yani maslahi yawe ni moja, maslahi ya umma mmoja, maslahi ya jamii moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu maslahi kama haya yameunganishwa na imani, yanafikia kilele. Kwa sababu gani? Ni kama tulivyoambiwa, hakuna kitu tutakitanguliza zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kile anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukifanye. Kwa hiyo ndipo ikiwa kweli tutayatanguliza haya maslahi na kumtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele, basi ile jahazi itakuwa ndipo pale imeelekea katika maslahi moja peke yake ya manfaa ya umma wa Kiislamu, ya manfaa ya waumini walio ndani ya jahazi kama hili. Na ndipo akasema faman fasada au faman fasuda imanuhu fala khaira fihi lihadhihi alaila aljadida. Kwa sababu hii ni familia mpya iliyoundwa na imani, iliyoundwa na misingi ya Uislamu. Kwa hiyo yule mtu ambaye yeye hana imani, yuko nje ya safina kama hii, hawezi kuwa na maslahi na umma huu. Yeye atakuwa ni yule mtu tukimkubalia kuingia, basi yeye atakuwa ameingia kwa lengo la kututobolea jahazi letu, kwa lengo la kutuharibia umoja wetu, kwa lengo la kutuharibia maslahi ya umma wetu na umoja wa umma wetu. Na ndipo akasema, kwa sababu wasema mtu kama huyu ambaye yeye hana imani na yeye lengo lake ni kama walivyokuwa wakisema wanafiki, kwa kuwa la muqama lakum farji'u, hamuna chenu, hamuna lenu, hamwezi kufanikiwa, rudini muabudu masanamu kama mlivyokuwa mkiwaabudu mwanzo, ili angalau mushirikina wakishinda na nyinyi mupate kitu kidogo, mupate fungu lenu. Mtu kama huyu tukimuingiza, basi je, atakuwa na kheri gani katika jamii yetu? Mtu kama huyu hawezi kuwa ni sehemu ya jamii. Na hili ndilo tatizo kubwa linalotupata, kwa sababu tunawaingiza watu ambao ni maadui wa umma wetu, ni maadui wa jamii yetu. Kwa hiyo wao huwa si watu ambao watakihifadhi hiki chombo Kiende katika maslahi moja, maslahi ya umma wa Kiislamu. Hawa itakuwa ni watu wanaingia kwa lengo la kukitoboa chombo kama hiki. Na ndipo asema kwa sababu umma kama huu yatakikana kila mmoja, kile kinachomfurahisha mmoja ndicho kiwe kinawafurahisha wote. Na ndipo pale maimamu wakawa wanatuambia wafuasi wetu wa kweli ni wale wanaofurahi kwa furaha zetu na ni wale wanaohuzunika kwa huzuni zetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ndio manahodha wa chombo kama hiki. Pia tukirudi kuangalia, kuna baadhi ya ahadithi mzuri ambazo zimepokewa kuzungumzia hawa walioko ndani ya hiki chombo watakikana wawe ni watu aina gani. Huyu Jabir al-Ju'fi alimuuliza al-Imamu al-Baqir alayhi salam, alimwambia kuna wakati mimi huwa nahuzunika na ninakuwa natoka katika hali ya kawaida na sijui tatizo liko wapi, mpaka sura zangu, mwili wangu huwa unabadilika, mpaka familia yangu pia inatambua hili tatizo. Akawa anamuuliza Imamu, je, ni kitu gani kinachosababisha? Imamu akamwambia, ya Jabir, inna Allaha azza wa jalla khalaqa almu'minina fi tinati aljinan wa ajra fihim min rihi ruhihi falidhalika almu'minu akhul mu'min liabihi wa ummihi fa idha asaba ruhan min tilka alarwahi fi baladin min albuldani fa idha asaba huznun hazinat hadhihi alarwahu kulluha. Kwa maana alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba hizi roho za waumini kutokana na mchanga wa peponi. Kwa hiyo mu'min ni ndugu yake muumini. Walioingia kwenye hili jahazi ni waumini, kwa hiyo kila mmoja ni ndugu ya mwenzake. Na ndipo akha Rasulullah sallallahu alayhi wa ali baina almuhajirina wal ansar. Kwa sababu gani? Alikuwa wameshaingia katika jahazi mpya, alitaka huu umma uwe kitu kimoja. Baada ya kuwa wameshakuwa kitu kimoja, wameshashikana, wamekuwa ndani ya jahazi moja, wamekuwa chini ya mwavuli mmoja, mwavuli wa imani. Kwa hiyo asema hapa ndio hawa wanakuwa, tatizo linapompata mmoja popote pale alipo, basi na mwingine pia lile tatizo analihisi. Kwa maana unapokuwa wewe umetoka katika ile hali ya kawaida ukawa katika kuhuzunika, ni kwa sababu hizi arwahul mu'minina, hizi roho za waumini ni kitu kimoja. Msiba unapompata muumini popote pale alipo, basi na wewe pia ule uchungu unauhisi na kuusikia. Kwa hiyo akamwambia kwa kuwa si jambo la kushangaza hilo, ni jambo la kawaida kwa sababu tuko ndani ya jahazi moja. Pia imepokewa nyingine kutoka kwa Imamu Sadiq alayhi salam, asema almu'minu akhul mu'min ainuhu wa daliluhu la yakhunuhu wala yadhlimuhu wala yaghushuhu wala ya'iduhu idatan fayakhlifahu. Amwambia Al-Imamu Sadiq alayhi salam, asema muumini ni ndugu yake muumini, ndio ile asema li abihi wa ummihi, kwa sababu Uislamu na imani ndiyo baba ndiyo mama. Kwa hiyo tunapoungana waumini tukawa kitu kimoja, asema muumini kwa muumini mwenzake ndiyo kila mtu ni jicho la mwenzake. Kwa maana uzuri wa mwenzako ukufurahishe, ubaya wa mwenzako pia ukukere na kukuudhi, kama kwamba ule ubaya pia umetoka kwako. Ndipo pale tunapoambiwa almu'min mir'atul mu'min, kwa maana wewe ndio uwe ni kama kioo cha kumuonyesha mazuri na mabaya yake. Unapoyaona mabaya unamshika mkono, unamwelekeza, unamuonyesha yale kwa hili unalolifanya silo. Na ikiwa umeona mazuri kwake, pia yale mazuri ya kufurahishe na umpongeze, kwa sababu tuko ndani ya jahazi moja. Ndiyo haya yatakayosababisha hiki chombo kuwa kitu kimoja, ndiyo wadaliluhu, Na ndiyo yeye ndiyo mwelekezi, anamwelekeza kwa sababu kila mmoja anamwelekeza mwenzake, pale pasawa anamwelekeza na pale pabaya anamuonyesha hapo sipo. Ain kweli inaweza ikatumika kuwa ni kama aina ya ujasusi, lakini la, kwa maana kila mmoja anakuwa ni jicho la mwenzake, uovu usimfikie mwenzake. Siwezi kusema kwa kuwa ni shauri yake akitoboa hii jahazi ametoboa sehemu yake, hapana. Akiitoboa jahazi kama hii, ikitoka tundu atatuzamisha sote. Kwa hiyo kila mmoja ni lazima awe jicho kwa mwenzake, kwa sababu yeye ndiye anayemlinda, yeye anamuonyesha mazuri yake, yeye anamuonyesha yale mabaya yake. Kila mmoja amshike mkono mwenzake. Ndipo asema wadaliluhu la yakhunuhu, hamkhini. Anapokuja kutaka nasaha, anapokuja kutaka ushauri, asimkhini, amuonyeshe ile njia sawa, amuonyeshe kwa kuwa hili ndilo jambo ambalo takikana sisi tushikamane nalo na ndilo jambo litatufikisha katika yale malengo anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yakhunuhu wala yadhlimuhu, hamdhulumu, pia hafanyi ghushi, na pia na anapotoa waadi, anapomwahidi pia hahalifu. Kwa hiyo hizi ndizo sifa, naona muda umenimalizikia, inshallah tutazimalizia kesho Mungu akipenda, lakini hizi ndizo sifa ambazo yatakikana waumini ndani ya jahazi kama hili wawe nazo, na tutaziongezea baadhi ya sifa nyingine pia. Tusikilize baadhi ya maulama wanavyosema kesho Mungu akipenda. Lakini kukihifadhi chombo kama hiki, tukitaka hiki chombo kweli kifike kwenye malengo yake, kifike bandarini, kifike forodhani, ni lazima kuwe na misingi. Misingi kama hii iwe imetuunganisha ndani ya jahazi kama hili, ili iwe ni misingi inalenga katika wahdatul maslaha, na ndipo tutaweza kufika, na ndipo tutaweza kuinuka jamii kama jamii, tutaweza kuinuka umma kama umma, waumini kama waumini, au Waislamu kama Waislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.